Kwa hiyo hakuambia chochote.
Mimi hajaniambia.
Na hana barua.
Hana barua yoyote. Mimi nimeona tu ameshushwa tu hapo.
Kwa maana yake usije mtu akapewa suspension alafu sisi hatujui.
Wewe si unajifanya unasimamisha mnara kuliko mnara wa simu wewe.
Basi uelewi jamani.
Unajifanya unatembea na watu.
Oya, oya, oya.
Unatembea na watu. Eh?
Oya, mpakeni mafuta huyu. Oya.
Wakango, tulia. Kalete mafuta, kalete mafuta ndugu yangu.
Oh. Mafuta ili hapa.
Oya, oya,
Mafuta ili hapa.
Ah, mafuta bana.
mafuta ya nini hivi?
Mafuta nini?
Oya, mnajua hiyo mafuta ndio yamesababisha dunia imeangamia uje wasela.
Hebu mwacheni.
Wewe mrembo vipi babu?
Ah. Oya kikango, Chaka. Chaka.
Acha wenge.
Chaka, kumbe ni wewe mshikaji wangu.
Fara, sikiliza wewe Fara.
Oh, unajua watu sana.
Unajua sana wewe. Afu wewe acha kutembea.
Oh, unajua sana watu.
Chaka, Chaka, Chaka.
Eh?
Chaka, Chaka. Ah, kikango mwanangu, kumbe kikango wewe. Yaani Chaka.
Hebu tulia. Nanyuka hapa.
Oya, uacheni wanangu, uacheni.
Huyu mtoto mchumba huyu.
Sikiliza.
Oya, ndo mambo gani sasa mnafanya Chaka bwana?
Acha uchumba. Oya, sikiliza.
Oya, oya.
Huyu anafikiri kila maziwa ya kunywa, maziwa mengine sumu babu.
Sikiliza. Sikiliza sasa nikwambie kitu kimoja.
Chaka, hebu niachie basi kwanza Chaka bwana.
Subiri, tulia basi.
Wewe ndo mambo gani unafanya Chaka mwanangu?
Oya, analeta ubishi huyu.
Oh, tulia alafu. Oh.
Sikiliza sasa.
Oh.
Mwache mwanangu, sikiliza.
Tulia kwanza, juma mdomo.
Oya, wewe boya. Wewe boya, sikiliza nikuelekeze.
Unafikiri tunachekesha?
Chaka, wewe umemtolea wapi?
Eh? Unafikiri tunachekesha?
Ah, mwanangu mwache.
Chaka mwanangu.
Inabidi tuwapigie simu tuwaulize shida ni nini.
Ah, unajua ngoja nikwambie kitu mke wangu. Unajua hizi shule hizi baadhi ya shule za private tunatakiwa tuziangalie sana. Kwa sababu wao sisi kama wazazi, umeelewa? Tunagharamia vitu vingi sana vya shule ili mtoto aweze kusoma vizuri na nini, kila kitu kiwe sawa. Si ndivyo? Yaani kila kitu tuna provide. Wao kazi yao ni kutoa knowledge tu. Sasa ile knowledge ama skills ambayo wala huwezi kuishika. Si ndio? Yaani haishikiki, wao ndio wanatoa. Lakini almost vitu vingi sisi tuna accommodate kwa ajili ya watoto wetu shule.
Ni kweli.
Sasa hebu angalia, anarudisha mtoto kienyeji namna hii. Hivi nani ataelewa kama amerudi kivipi?